Habari, leo nitakwenda kuzungumzia njia zinazotumika kuzuia mimba mara baada ya mtu kufanya tendo la ndoa bila kutumia kinga pasipo kutarajia. Vidonge hivi tunavitumia ambavyo tunaviita dawa ama dawa hizi tunazitumia tunaziita emergency contraceptives, kwamba ni vidonge ambavyo vinatumika ama ni dawa ambazo zinatumika kwa kama dharura pale ambapo inatokea kwamba mtu amefanya tendo la ndoa bila kutumia kinga. Na zipo njia tofauti tofauti ama zipo dawa tofauti tofauti ambazo huwa zinatumika kwa ajili ya kuzuia uwezekano wa mtu kupata ujauzito mara baada ya kufanya tendo la ndoa bila kutumia kinga. Na njia hizo nitakwenda leo kuzungumzia mojawapo na nyingine nitakwenda kuzijadili siku nyingine. Lakini kwa leo nitakwenda kuzungumzia njia ambayo imezoeleka kabisa ambayo ni ya kutumia vidonge ambavyo vimezoeleka mtaani vikiitwa P2. Vidonge hivi ni hormones ambazo zinakwenda kuzuia uwezekano wa mimba kutungwa, na vinatakiwa vitumike ndani ya masaa 120 baada ya tendo la ndoa kufanyika. Na tunaposema masaa 120 tunamaanisha ndani ya siku 5 baada ya tendo kufanyika. Kwa mara nyingi huwa ushauri unaotolewa wanaambiwa watu watumie dawa hizi ndani ya siku 3 ambao ni ndani ya masaa 72 baada ya tukio. Lakini kitaalam zaidi ndani ya masaa 120 ama ndani ya siku 5 bado vidonge hivi vina uwezekano wa kufanya kazi vizuri. Lakini unavyowahi kuvitumia ndivyo ambavyo uwezekano wa mimba kutokea unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo vidonge hivi vinatakiwa vitumike ndani ya siku 5 mara baada ya tendo la ndoa kufanyika.